Ile shida tunayo, mheshimiwa, ni devolution inaanza juu kuja chini, lakini hawa waangwana wa ODM ambao wameenda kwa serikali, wao wanasema we reduce number of counties, 47 of them. Sasa zikuwe kama Mbadi, according to Mbadi, which I think ni position ya Raila na ni position ya wale alienda kufanyia kazi na ni position ya chama cha ODM, kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa ODM. Wao wanataka tu wapunguze counties from 47 to 8. Nyinyi mnakubaliana na hiyo maneno? Tunataka counties ziongezwe, si kupunguzwa. Devolution inaenda chini. Tunataka maendeleo ifikie wananchi wa kawaida. It's not a devolution upwards. Devolution should be downwards. In line with maneno ya UDA ya bottom up. Sasa tumeanza, Mbadi anasema, Ruto anasema bottom up economic model, Raila na watu wake ODM na Mbadi wanasema up down. Sasa hiyo itatupeleka wapi? Na sisi tunamwambia hivyo, ni sawa, wewe umeenda kule, nenda kule huko na unyamaze. Wache kwenda huko na uharibu devolution. Na siku ile wakisema, wakiendelea kuinsist ati watapunguza counties in Kenya, wangojee kupambana na Wakenya. Tutatoka kwa watoto, wazee, kila mtu. We can go back to streets to protect devolution in Kenya. Hata saa hii mnaona magavana wetu wamesema ati watafunga serikali za county. Kwa nini? Kwa sababu serikali kuu imekataa na fedha. Sasa ODM ilikuwa inasema 40 to 45% ikuje kwa ugatuzi. UDA na hao wengine Kenya Kwanza walikuwa wanasema 30 to 35% itakuja kwa ugatuzi. Si jameni, badala ya watetee hiyo wanaanza kusema wapunguze. Hiyo hatutakubaliana nayo kama Wakenya. Si sawa sawa? Hiyo hatutakubaliana nao. Na hatutangojea mpaka uchaguzi ufike. Wakileta huo mswada wa kupunguza, tutatoka kama Wakenya. Tupatane na wao. Sawa sawa? Na mkuwe tayari.